Unaweza ukaandika kuimarishwa kwako. Tayari tumeandika. Haleluya. Tayari tumeandika. Nataka tushirikishane neno la Mungu asubuhi ya leo. Sema ujumbe ambao utakaojifunza. Nimekwambia kwamba unaweza ukaandika kuimarishwa kwako. Sasa kwa nini tunajifunza ujumbe unasema kuimarishwa kwako? Au unaweza kusema kwamba kusimama kwako. Kwa nini? Unawezeje kusimama? Na kusimama kwa namna gani? Au kwa njia gani? Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna wimbo mmoja mwishoni pale ukawa unaimba kwamba ukisikia Mungu anasema ndani yako basi usiufanye moyo kuwa mgumu. Haleluya. Basi una wakati usiufanye moyo wako kuwa mgumu. Sasa tunapozungumzia kusimama kwako, unasimama vipi? Unasimamaje? Nitaweka mifano. Mfano wa kwanza kwamba kama mtoto anataka atembee, kuna vitu utamwekea. Aidha utaenda kumtengenezea kagari kale ka kuendesha, au utaanza kuchukua hata wewe mwenyewe pia kumwekea hata ndoo, au kumshika mikono kutembea naye, au kumsimamisha, si ndio hivyo eh? Yaani unamsimamisha dakika kadhaa alafu unamdaka tena. Hii yote unamfanya ili aweze kuimarika. Sasa huu mfano tunaweka ni mfano wa kawaida, na kusudi lako wewe, kwa nini unafanya hivi? Ili aweze kutembea kwa haraka au aweze kufanya jambo fulani. Bwana asifiwe. Na kuna wakati ama kuna sehemu nyingine unatamani kufanya kitu fulani au jambo fulani, lakini unajikuta huwezi kulifanya lile jambo. Nini kinatokea? Lazima atokee mtu wa kukuelekeza. Inatakiwa ufanye 1, 2, 3. Tunasema kwa namna nyingine, huyo mtu atakushika mkono, atakwambia ndugu yangu, hapa takiwa ufanye 1, 2, 3, na ukienda hivi itakuwa hivi, ikiwa hivi fanya hivi, ikiwa hivi itakuwa hivi. Kwa hiyo anakusaidia au anakuwezesha kufanya kile ambacho unatakiwa ukifanya. Haleluya. Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Nakupa kwanza tu mifano ya mwilini, alafu tutaenda kwenye mifano ya kiroho pia. Sasa nini cha kufanya? Au tufanye jambo gani? Au nini kifanyike? Ni lazima utafuata utaratibu. Kwa mfano, unataka kustawi ama unataka uwe imara kwenye biashara au kwenye eneo fulani, ni lazima utatafuta njia, utatafuta kwamba namna fulani ya kuweza kufanya. Huyu alifanyaje ama aliwezeje kufikia hapo? Ni lazima sasa utaanza kutafuta. Unatafuta nini? Unatafuta maarifa, unatafuta misingi. Bwana asifiwe. Misingi gani ama namna gani huyo mtu alifanya?
Haleluya. Na kwenye biashara na kwenye maisha lazima kuwe na kanuni. Kama kutakuwa na kanuni, huo ndio msingi ambao utakaokufanya wewe kutembea katika ule msingi. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunatamani sana kanisa liwe imara. Kwa nini linakuwa sio imara? Kumbuka kwamba tunapozungumzia kanisa hatuzungumzii hema. Tunajizungumzia mimi na wewe. Kama tunajizungumzia mimi na wewe, je, maana nimeandika kwamba ni kufanya kuwa imara. Yaani lazima uwe imara. Unafanywaje kuwa imara kama tayari umeshampokea Kristo? Biblia inasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu ama watoto wa Mungu. Baada ya hapo nini kinafanyika? Anasema kwamba mkikaa kwenye neno langu mtakuwa wanafunzi wangu. Kwa maana kama utakuwa mwanafunzi wa Yesu, mwanafunzi kuna kanuni, kuna utaratibu ama kuna misingi amejengewa, yeye anatakiwa kuifuata. Ni misingi ya aina gani? Haleluya. Ni misingi ya aina gani? Ngoja nikupe mfano. Leo tuna misingi tofauti tofauti. Tuna misingi ya kikabila, tuna misingi ya ukoo, tuna misingi ya mji, tuna misingi ya mahali ambapo ulipo. Je, kuna misingi gani wazee wa zamani walikutengenezea? Kuna misingi gani kwenye ukoo wako walitengeneza? Kuna misingi gani ndani ya mji ambao unaokuja ama mji ambao unaoishi? Kuna misingi gani ilitengenezwa juu yako? Kwa hiyo ni lazima ufahamu kwamba dunia tuliyokuwa nayo kuna misingi imetengenezwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Sasa katika hiyo misingi ikishatengenezwa, huyo mtu sasa anatembea katika ile misingi, anatembea katika ile utaratibu, anatembea katika zile kanuni. Tuko pamoja? Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nikupe mfano kwamba misingi labda ya kikabila au misingi ya kiukoo, wazee wako labda walitengeneza misingi ya kwamba kila mtoto atakayezaliwa au kila kiumbe katika ule ukoo ni lazima asome, labda afikie form 4 ama darasa la 7 iwe mwisho. Ndiyo misingi wakatengeneza. Na hiyo misingi inatengenezwa wapi? Hiyo misingi inatengenezwa katika ulimwengu wa kiroho, matokeo yake katika ulimwengu wa kimwili. Inatengenezwa vipi? Ni lazima kuwe na Mungu wa madhabahu, kuwe na washirika, kuwe na kuhani, kuwe na kiongozi. Kwa hiyo manake nini kinafanyika baada ya hapo? Ile misingi inawekwa. Ikishawekwa, kizazi kizima itatembea katika ule msingi ambao uliowekwa. Unatembeaje? Unatembea kwa sababu babu yako alishamilikisha ukoo mzima kwenye mizimu. Bibi yako alishamilikisha ukoo mzima kwenye mizimu. Ndiyo maana kinachofanyika, hata Kama utakuwa umevuka hatua fulani, level fulani, labda ya elimu, ukafika mpaka chuo, lakini mizimu inakutaka urudi katika msingi wao. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa hiyo inakutaka urudi katika ule msingi, maana unaona kwamba umetoka katika misingi yao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Leo watu wanaishi katika maisha fulani au katika changamoto fulani, ni kwa sababu ya ile misingi, ile misingi iliyotengenezwa. Misingi imetengenezwa kwako. Je, hiyo misingi iliyotengenezwa ni misingi ya aina gani? Bwana asifiwe. Hapa kila mtu anajua, hakuna mtu ambaye asiyejua. Unajua umetokea katika msingi gani? Unajua sehemu ambayo unatokea, unajua kwamba nini ambacho kinaendelea kwenye ukoo, nini ambacho kinaendelea katika familia, unajua. Haleluya. Labda mtaa ambao unaoishi ni mtaa gani unaishi? Huo mtaa, angalia ule mtaa, kuna misingi imetengenezwa. Misingi gani iliyotengenezwa? Kuna misingi imetengenezwa, labda hiyo misingi uwe, yani usiwe moto, uwe vuguvugu, usimwabudu Mungu katika roho na kweli. Labda huo mtaa ambao unaoishi kuna misingi imetengenezwa. Misingi gani? Msingi wa umbea ulitoka eneo fulani ukahamia katika huo mtaa, ulikuwa una moto, lakini baada ya kuingia kwenye huo mtaa, ile nguvu ya Mungu inaanza kupotea, inaanza kupotea kidogo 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 kidogo, inaanza kupotea ile nguvu. Kwa nini inaanza kupotea? Ni kwa sababu kuna misingi katika ulimwengu wa kiroho imejengwa, na ile misingi inanyonya nguvu zako, inakufanya wewe pia uingie katika ule msingi. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunaelewana kweli kabisa? Kama tunaelewana, tutaonana kwenye maombi. Tutaonana kwenye maombi. Bwana asifiwe. Kuna misingi ya nchi, fahamu hivyo, si ndio hivyo? Kuna misingi ya nchi. Ndio maana leo mtu akivaa skini, akivaa kataiti kameishia humu, lazima tushituke. Kwa sababu gani? Sio misingi ya Kitanzania. Hiyo misingi imetoka wapi? Hiyo tabia umeitoa wapi wewe? Ndio maana katika ukoo kuna misingi fulani wameitengeneza. Wakikuona wewe ile tabia wanajua hiyo tabia umeitoa wapi? Wapi umeitoa? Na katika ukoo pia kuna misingi imetengenezwa, wakikuona hawastuki, wanasema babu yake alikuwa hivyo hivyo, mjomba wake alikuwa hivyo hivyo, shangazi yake alikuwa hivyo hivyo, bibi yake alikuwa, hawasituki. Bwana asifiwe. Haleluya. Nazungumzia habari ya misingi. Ukitambua ili somo utakuwa ni mtu mwingine. Ukijielewa utakuwa ni mtu mwingine. Hautayumbishwa na kitu cha aina yoyote katika maisha yako. Leo kwamba mnawaogopa wachawi. Labda mnaogopa si waganga wa kienyeji, mnaogopa watu fulani ambao wanaofuga majini. Kama Yesu yuko ndani yangu na nimejengwa katika msingi wa Yesu, sitaogopa, maana Yesu yuko upande wangu, amenipa mamlaka juu ya pepo. Haleluya. Bwana asifiwe. Nazungumzia habari ya misingi.
Watu leo wameharibika au kanisa limeharibika ni kwa sababu ya hivyo vitu. Leo mtu yani haoni shida kwake, haoni shida. Anakuja kanisani amevaa bodysuit, makwapa yote yako nje, amevaa kinguo sidiria, sio mnaita yani zile za kubusi, manyonyo yote yako nje. Nani unamwonyesha wewe? Hiyo sio misingi ya Kipentekoste, sio misingi katika kanisa la kimungu.
Baba chana, baba chana. Chana.
Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huwa ninawaambia kwamba Mungu analiokoa kanisa kwa kuongeza idadi ya wanawake na wamama ndani ya kanisa. Hao ndio watendakazi. Wakisimama wamama na mabinti watasimama. Wakisimama wamama na kanisa litasimama. Wakisimama wamama pia hata nchi pia itasimama na kila kitu kitasimama. Wapo watu waliokuwa wanakaa nyumbani mwa Bwana usiku na mchana kuomba, lakini miongoni wao walikuwa ni wamama pia. Haleluya. Wakina Dorcas walikuwa ni wanaume eh? Basi leo kwamba umepewa kacheo kadogo ndani ya kanisa, unainua na makwapa. Wewe acha ushamba wewe. Waliookoka sio washamba, waliokoka wana roho wa Mungu ambao anawaongoza ndani yao.
Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe. Unajua kipindi mnaanza maombi, nasikia ndani yangu moto unawaka. Nataka nichukue maiki niendeleze lile gurudumu. Mungu ananiambia tulia. Roho Mtakatifu ananizuia, subiri. Najiuliza kuna nini? Nikamwambia subiri. Maana nahisi kama ningekamata maiki sasa hivi tungekuwa tunamaliza maombi tungeondoka. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kuna wakati Roho Mtakatifu anaongea, na leo mtu ukimwambia Roho Mtakatifu anaongea haamini. Ni kwa sababu gani? Angalia misingi iliyojengewa ni misingi gani? Bwana asifiwe. Leo watu wanaishi maisha ya kukalili, ya kukalili. Wokovu sio kukalili.
Amina.
Wokovu sio kukalili. Wokovu ni maisha asilia kabisa yanayoonekana.
Amina.
Amen.
Wakasema pale ule wimbo, wakasema kwamba umeonywa mara nyingi sana lakini hutaki wewe. Yaani wamehubiri watu lakini wewe hutaki. Ni kwa sababu gani? Humu ndani kuna nini? Humu ndani kwenye roho kuna nini? Kuna nini humu ndani? Maana kuna roho nyingine ambayo imejipandikiza, misingi yake sio mizuri. Kungekuwa na misingi mizuri ungegeuka. Haleluya. Mungu anauangalia ule moyo uliyepondeka, ule moyo uliyepondeka wenye unyenyekevu ndani yake.
Amina.
Akisikia neno la Mungu anaogopa na kutetemeka, anashuka, anatubu, anamwambia Yesu nisamehe. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tusaidie.
Amen.
Tukihubiri vitu kama hivi, baada ya Jumapili ijayo vikao vinaanza. Vikao vinaanza. Mchungaji kasema, mchungaji kamwambia, nataka nikwambie hivi, yani kwamba mtu yeyote, hata wewe hapa ukiambia Jumapili uje uhudumu hapa, hautakurupuka. Lazima utakaa kwenye maombi. Mungu nipe kitu sahihi cha kwenda kusema na watoto wako. Lakini kwa sababu ya ugumu wa moyo, ni kwa sababu tayari kuna makorokoro humu ndani, tayari kwamba kuna roho nyingine huko Shemasi, unamfaa su nani? Huu ni ujumbe ni wa kwako, maana Biblia inasema Mungu anamtafuta mtu mmoja, mtu mmoja ndiye anayemtafuta. Ujumbe mimi si wangu, kimeona imefanya hivi, unabana kwa umbea ni moto, moto. Haleluya! Acha umbea wewe, mtoto wa kike. Haleluya, Bwana asifiwe. Kwenye mabunge yenu huko mtaani, kwenye mabunge yenu mkikaa, ni mama mchungaji, ni mchungaji, mzee wa kanisa, si nani kafanya nini, nani kafanya nini. Nataka nikwambie leo kwamba Yesu anataka ubadilike. Huo umbea ambao unaofanya, huo umbea nataka ufanye kwa ajili ya kumshuhudia mtu. Kamwambie Yesu anakupenda, Yesu anaokoa. Ukimwamini anabadilisha maisha yako. Leo ukiamini, muujiza wa Mungu unaingia. Sio kukaa kuwasema watumishi wa Mungu wamekukosea nini, wanakutunza na kuombea usiku na mchana, hawalali kwa ajili yako. Leo umefanikiwa, unasema kabisa na ibada sitaki, sitaki kabisa. Mama mchungaji anajisikia, mchungaji anajisikia. Huo ni ushamba. Waliookoka wana roho wa Mungu ndani yao, anawaongoza wao, wanashuka, wanashuka kwa unyenyekevu, wanaona ya kwamba wao sio kitu. Mungu peke yake, Mungu peke yake anastahili sifa, anastahili kuinuliwa, anastahili kupokea. Come on. Hallelujah. Hallelujah. Niliwaambia Mbezi wiki iliyopita, nikawaambia Msakuzi wiki iliyopita, nikasema acheni ushamba, acha ujinga wewe. Mnakaa vikao kuwasema wachungaji, mnakaa vikao kusema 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 kanisa. Nani anatoa? Sisi ni wajumbe wa Kristo. Kama ni wajumbe wa Kristo, sisi tunatunza siri za Kristo. Unatoa mambo ya kanisani unapeleka mtaani, wewe ni nani? Humu ndani kuna nini?
Wasogelee baba.
Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ndio maana injili leo imekuwa ngumu, lakini nani msababishaji? Tunamtafuta mchawi, kumbe mchawi yupo humu ndani. Haleluya. Haleluya. Waliookoka wana Yesu ndani yao, waliookoka wana nguvu za Mungu ndani yao, zinawaoperate kufanya mambo ya kimungu, wala sio mbea, wala sio usherati, wala sio uzinzi, wala sio takataka zote.
Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nazungumzia habari ya misingi. Nazungumzia habari ya misingi.
Sema baba.
Haleluya. Hata tukishikiana sawa tu.
Sawa.
Lakini lazima tuelezane ukweli.
Sema ukweli baba.
Je, hiyo imani yako imejengwa katika msingi gani?
Ndio hapo leo.
Kuna watu wamejenga imani zao kwenye misingi ambayo sio sahihi. Kuna watu fulani nilikutana nao. Kuna mtu mmoja pia nilikutana naye, ni mtu mkubwa katika dini, ni mtu mkubwa. Akaniambia kwamba Adamu na Hawa katika bustani ya Edeni, chanzo cha kuwafukuza walikutana kimwili. Nikamuuliza, unasema walikutana kimwili kivipi? Kama mke na mume. Nikamuuliza, ufahamu waliutoa wapi? Huo ufahamu waliutoa wapi? Bwana asifiwe. Kuna misingi inatengenezwa, kuna misingi potofu inajengwa kuliharibu kanisa, kulipoteza kanisa. Ndio maana lazima ukae kwenye msingi uliokuwa imara. Haleluya. Yesu akusaidie. Siku moja naenda Msakuzi, na mwenye ndani ndani huko, nimefika Gongo la Mboto, usafiri shida, shida kabisa, gari hakuna, na sio kawaida kwa Jumapili gari ziko nyingi.
Nikakaa dakika 20, nusu saa, dakika 40, niko pale pale, lisaa zima niko pale pale. Nikampigia mchungaji, nikamwambia mchungaji, kuna foleni ila kuja nitakuja, ibada iendelee. Bwana asifiwe. Kuna binti mmoja ilikuwa akishika kitabu cha Qur'ani, shukrani, sunini, akikishika hivi, akikifunga, akikuangalia usoni, macho yanabadilika, yanabadilika, anaanza kujua kwamba jinsi ulivyo, tabia, mwenendo, kila kitu.
Amina.
Alikuwa anaweza kusoma su jurusu nini, anasoma bila kutumia kitabu.
Amina.
Alikuwa na uwezo wa kubadilisha jambo kwa wakati huu, yani papo kwa papo.
Amina.
Baada ya kufika, baada ya kuhubiri kama hivi, nikahubiri, nikahubiri, nikamaliza, nikaanza maombi. Nilipoanza maombi, pepo zikalipuka. Niliona naye saa 5, nilijua kumaliza saa 9. Nikamwambia mchungaji, hapa sasa inatosha, utamalizia wewe. Bwana asifiwe. Nimetaka nikwambie, baada ya hapa, alipofunguka, alipokaa vizuri, alikuja kusema kwamba siku ile yule mtumishi alipokuja, nilimzuia njia, nilimblock usafiri usipatikanike.
Amina.
Nazungumzia misingi. Kuna misingi ya uharibifu, kuna misingi inayoleta uzima. Je, katika hiyo misingi uko katika msingi gani? Leo hii upo kanisani, umesema umempokea Yesu. Biblia inaniambia kwamba namna hii haiwezekani pasipo kufunga na kuomba.
Amen.
Hata kama umeokoka, umempokea Yesu, amekufanya kuwa mwana, kuna tabia haziwezi kutoka pasipo wewe mwenyewe kuzichukulia gharama.
Amen.
Haleluya. Ndiyo maana kwamba ulikuwa mwimbaji mzuri, ulikuwa mhubiri mzuri, ulikuwa shemasi mzuri, mara ghafla kuna vitu vinabadilika, mambo yanabadilika. Ulikuwa mwombaji mzuri, ulikuwa msomaji neno mzuri, ghafla kuna vitu vinaweza kubadilika. Biblia inasema kwamba Mungu akamuuliza Shetani, umetoka wapi? Akamwambia kwamba nimetoka kuzunguka huku na kule. Akamwambia, umemwona mtumishi wangu? Umemwona? Anasema ni kwa sababu tu umemwekea ulinzi wa kutosha, umempa mali za kutosha, ndio maana hawezi kukuacha. Lakini msingi wa Ayubu ulikuwa ni kumcha Mungu.
Amen.
Msingi wa Ayubu kwake mali sio chochote, cha kwanza ni Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa je, wewe leo kwako imani yako umeiweka katika msingi gani? Jaribu likija kidogo tu pale hakuna Mungu, wewe ndo hauna Mungu. Sikiliza, kabla haujaona, yani kabla hujaona uwepo wa Mungu, kabla hujaona uwepo wa Mungu, lazima kwanza uingie kwenye maombi.
Amina.
Huwezi kuomba, huwezi kuona uwepo wa Mungu. Halo? Halo? Halo?
Amen.
Sasa leo imekuwa ni changamoto, imekuwa ni tatizo, imekuwa ni mambo ya ajabu, imekuwa ni vichekesho ndani ya kanisa. Haleluya, haleluya, haleluya. Lazima tupate kanisa ambalo limejengwa katika msingi wa Kristo. Anasema wewe ndiye Petro, juu ya mwamba huu nitajenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitaweza kushinda.
Amina.
Anaona tena, wewe Petro, nimekuombea wewe.
Mwenyekiti wa kwaya amenikwaza, hajui mtu anayemwambia imani yake imeshashuka.
Amina.
Utamshauri, utamwambia achana naye. Kanisa lenyewe kwanza lile ni uozo tu, hakuna chochote pale, wanajifanyisha tu. Wewe ndo umekufa kiroho. Haleluya, haleluya, haleluya. Hata kama umeomba kwa muda mrefu, umeona matokeo bado, saa yako inakuja, majira yako yanakuja, wakati wako unakuja. Watu walikudharau, waliona ya kwamba hauna chochote, lakini majira yako yanakuja, saa yako inakuja, saa ya kuinuliwa inakuja. Lakini kwa wale waliosikia sauti ya Mungu kwa bidii, waliojinyenyekeza mbele za mkono wa Mungu.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Kuna wakati kabisa mtu anakuona uko vizuri, lakini huko ndani tayari hakuna chochote, imebaki kopo.
Amen.
Kopo kabisa. Utamshauri nini? Utaanza kumjaza, mpe, mpe tena, mpe na hilo, na hilo mpe, na hilo mpe, mama vyote hivyo 5,000. Kumbe unaibiwa.
Amen.
Unaibiwa. Unaibiwa.
Amina.
Haleluya. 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 Acha kumwibia mwenzio.
Amina.
Ndio maana unaweza ukaona kwamba huyu mtu yuko vizuri kabisa, lakini bado ana tabia fulani zile, bado anazo. Kwa sababu gani? Nimezungumza pale mwanzoni kwamba hata babu yake alikuwa hivyo hivyo. Leo hutoi fungu la 10, sio wewe. Babu yako ilikuwa hatoi fungu la 10. Bibi yako ilikuwa hatoi fungu la 10. Mama yako mwenyewe ilikuwa hatoi fungu la 10. Haleluya. Sasa ngoja nikukumbushe, hiyo fungu la 10 ambayo huileti katika madhabahu ya Bwana, mama yako fungu la 10 alikuwa anatoa kwenye vijola, na wewe pia unatoa kwenye vijola. Haleluya. Haleluya. Kuna watu wana mafundisho potofu kabisa. Anakuambia sasa hivi hakuna swala la fungu la 10. Wapi imeandikwa?
Amina baba.
Kwenye Agano Jipya wapi? Kasome kwa kitabu cha Luka.
Ndipo anaposema.
Anasema walitoa zaka zao za michicha.
Amina.
Acha ujinga wewe. Haleluya. Haleluya. Lazima utoe. Jambo la kwanza, Mungu anasema mtumikie kwa mali zako zote, kwa nguvu, kwa moyo, kwa akili.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ni lazima umtumikie Mungu kwa kile kitu chokuwa nacho. Una pesa, toa muda wako. Unazo pesa, toa. Una su nini, una gari, toa. Ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Unafanya sio kwa ajili ya mchungaji, unafanya sio kwa ajili ya mzee wa kanisa. Acha ushamba wewe.
Amen.
Pasua baba.
Ndio maana unausubiri muujiza leo miaka 6.
Waambie.
Hujaupata huo muujiza.
Amina.
Kuna sehemu, rudi nyuma, angalia wapi ulikokosea, tengeneza, alafu anza tena upya.
Amina.
Haleluya. Bwana asifiwe. Hakuna sehemu niliona wakamwambia mchungaji huyu jamaa asije tena, nikamwambia safi. Nimeipenda hiyo.
Amen.
Bwana asifiwe. Wamama na wababa.
Naam.
Siku hizi mna fashion, mnasema ni fashion.
Amina.
Baba anakula pesa, anaenda Taliani, ameokoka huyo. Wewe ni barua. Kama ni barua inasomwa na kila mtu. Unakula pesa Taliani unaenda. Wamama mnavaa madela. Haleluya. Tena ndani hamvai kitu.
Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mnasema kwamba ni fashion. Unasema kwamba kuvaa dela sio kazi, kazi kulisikia. Wewe unisikiza, hizo ni roho.
Amen.
Hiyo ni roho. Kwa kama ni roho inatenda kazi, inatengeneza msingi. Katika huo msingi lazima kuwe na washirika.
Amen.
Jamani, tumeweka huo msingi.
Amina.
Sisi washirika wetu ni hawa. Hawa hapa ndio washirika wetu.
Amen.
Tumeweka huu msingi kwa sababu gani? Huo ukuta uwe imara.
Amen.
Kwa hiyo ni lazima tuweke msingi uliokuwa imara. Yesu aliweka msingi kwa mitume na manabii. Aliacha hiyo kazi. Bwana asifiwe. Siku moja nikawa najaribu kujiuliza, imani uliyokuwa nayo wewe, nani amekurithisha au nani amekupa? Ushawahi kujiuliza? Nani amekupa imani? Yesu. Eti nani amekupa imani? Yesu. Bwana asifiwe. Mitume wamepewa imani na Yesu wakamaliza. Alafu baada ya hapo na mitume nao wakaondoka. Si ndio hivyo? Sasa mtume wako wewe ni mchungaji wako.
Amina.
Kwa hiyo imani iliyokuwa nayo mchungaji ndio amekurithisha wewe.
Amen.
Kwa nini usiwe na adabu? Kitu kidogo tu unazila. Kidogo tu unazila. Kidogo tu unazila. Kwa sababu basi una visenti fulani vya kukuendesha wewe pale nyumbani kwako ama pale ofisini kwako, majipu ya kwako yanaanza kuota wewe sio Mungu wewe. Ukikataa wewe, ukisila wewe, Mungu anainua watu wengine. Na wakati mwingine wewe ndo unazuia wengine wasije. Ukiondoka wewe, wengine wanakuja. Bwana asifiwe. Sasa waga mimi nawaambia ukweli. Yaani mimi ukitisha kuondoka, mimi sasa siwazi kuondoka. We ondoka, nenda.
Amina.
Maana yako mengi, yako mengi kibao, yako mengi.
Chana baba chana, aondoke tu.
Eti mimi naondoka tu pale kimwana. Wewe ondoka tu, ukiondoka wewe wanakuja wengine tano.
Amina.
Sasa eti unatisha. Nani unamtishia? Hii kazi ya mchungaji, kazi ya mzee wa kanisa, yuko alioanza kabla ya misingi ya dunia kuwa, alishajua.
Amina.
Na baada ya kuanza misingi ya dunia alishajua kwamba kuna kanisa litakaa hapa.
Amina.
Sasa wewe ni nani? Biblia inasema muogope yule ambaye anaweza kuua nafsi na sasa wewe nani?
Roho. Amina.
Wewe nani? Wewe nani? Alafu eti unatisha kabisa. Yaani unamtishia kabisa eti mchungaji.
Amen.
Wewe acha ushamba wewe, walokole wako hivyo.
Amina, amina. Amen.
Hapa nyumbani kwenu mnakula vizuri, hakuna mtu ambaye hali asubuhi hapo, hali mchana hapo, hali na usiku hapo.
Amen.
Hakuna. Mnakula kuanzia asubuhi. Nilienda kufanya huduma sehemu moja. Mpaka sasa nikamwambia, I say pastor, mimi asubuhi nafunga. Tunane jioni. Huku nilishafunga. Nishakaa muda mrefu kwenye maombi, nikasema nikaenda kwenye huduma basi nifanye huduma nipumzike. Mnakuja mmependeza, mmeupaa, minywele mmeweka dawa, si mmefanya nini? Mmeulamba vizuri. Eti nyumbani kwa eti mchungaji jioni anahangaika mchicha. Nikamwambia mchungaji hata maji tutakunywa, tutafanya kazi ya Mungu.
Amina.
Unapokea laana wewe. Ndio maana ubarikiwi. Maisha yako yako hivyo hivyo miaka na miaka rudi. Kweli unashinda wiki nzima. Sukari kilo moja. Mna minguo mpaka inaoza huko ndani.
Mna maviatu mpaka yanaharibika, umeyaweka tu. Kuna mwenzako kila Jumapili anakuja na pea moja tu, kwa nini usichukue ukampa? Bwana asifiwe. Misingi waliotengeneza mitume na manabii ni misingi ya kwanza, kanisa kuwa na upendo, kanisa kujaliana. Mimi ni kuone wewe bora na wewe na mimi bora.
Amina.
Sasa leo hapo tumemaliza ibada hapo, hakuna mtu atamkaribisha mwenzake karibu nyumbani leo Jumapili nipe. No.
Amina.
Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tabia za Yesu zikiingia ndani lazima badilishwe. Anasema kwamba imani yetu imejengwa kwenye misingi ya mitume na manabii. Si ndio hivyo? Eti wapendwa? Yaani tuangalie huko mbele, usisinzie. Tuangalie huko mbele, si ndio hivyo?
Amina.
Kama kwa manabii na mitume walikuwa na tabia gani? Kwenye kitabu cha Matendo Bwana anasema wote walikuwa shirika, walikuwa yani watu ni wamoja, si ndio hivi?
Amina.
Sasa leo ukitaka kujua balaa, chukua kitu cha mpendwa. Kama hajakupeleka polisi sijui. Huyu kazoea, huyu simwachi, huyu kazoea. Kachukua. Nini kachukua? Serikali za mitaa, kitoka hapo polisi. Wewe si umeokoka? Kama umeokoka, hiyo tabia umeitoa wapi? Haleluya. Haleluya. Hiyo ni misingi ambayo baba yako na mama yako alikuwa hana roho ya kusamehe.
Amina.
Alikuwa hana hiyo roho. Ndio maana hiyo roho wewe inakutesa. Umeokoka ndio sawa, lakini roho inakutesa. Unaumia, huo ni mzigo. Njooni kwangu nyinyi nyote mnaelemewa na mizigo, mimi nitawapumzisha. Mzigo gani? Zigo lingine ndio ile uchoyo. Umekomaa nalo miaka nenda miaka rudi, miaka nenda miaka miaka. Wewe huo mzigo sio wako. Yesu alichukua mizigo yote pale msalabani.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.